Kwani makosa yangu mimi ni kuwa mpwani ama ni kuzaliwa mahali ambaye wako wachache? Hiyo agenda hiyo ama that clause imeandikwa wapi katika katiba? Sisi sheria yetu ni kwamba mtu yoyote mwenye qualifications za kupigania urais, it does not matter where you are born or what your religion may be or what your color is, you are entitled to run for presidency in this republic. So let them know that kama walituona ni mzaha, safari hii tutasukumana mpaka mbele, my friend. Na sisi tumesema safari hatuwezi kuianza bila kuunganisha jimbo la Pwani. Si namna hiyo? Lazima tukae sisi kama wapwani, shida zetu ni nyingi na hatuwezi tena kamwe kukubali kuzungumziwa na watu wengine, tutajizungumzia sisi wenyewe. Na kama tungekuwa katika nyadhifa za kutosha, today we will not have a conversation kwamba LAPSSET iko hapa, watu wa Lamu hawako. Tusingekuwa na mazungumzo hayo, tungekuwa twayafanya nini wenyewe. So mimi nimekuja hapa kuambia watu wa Lamu, tafadhalini, tumeunga mkono watu wengi. Hata mimi nimeambia wale ambaye tumewaunga mkono, it is now time to return the favor kuunga sisi mkono. Tumewasaidia, tumewasaidia, watusaidie. Tumeunga, tumewabeba, ili sisi sote tuende wapi? Mbele pamoja, sivyo? William Ruto has been deputy president for how long? 8 years. 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, he comes to us and he comes with a wheelbarrow, my friend. Yaani miaka hayo minane, kitu ambao naona tunastahili kupewa ni nini? Mtakubali hayo kweli? Nataka niwaulize watu wa Lamu, wewe ukiwa unaishi hapa Lamu kisiwani hichi Amu hapa, alafu wewe unafanya kazi bandarini hapa, aje kiongozi akupatie wheelbarrow, utatoka nayo hapa vipi ufike bandarini? Utaivukisha vipi bahari hii uende zako wapi? Bandarini. Hawa viongozi wote, ajenda ya kutembea pwani hii ni kuunganisha pwani. Safari hii pwani itapiga kura asilimia kwa msururu mmoja ambaye tutaamua sisi wote hapa, na kupiga kura kwetu ni kwa maslahi yetu. We will never want to stand again on a political platform tuseme tumeonewa. Na tunawaambia hivi waelewe, we will no longer be the menu. Tutakuwa katika kiti, wakikata keki tunakata, wakigawanya tunagawanya, wakipiga meza tunapiga meza. Let them be aware that the coastal region has completely decided to give its support 100% to BBI. Mpwani ni mtu yoyote ambaye amezaliwa pwani na yuaishi pwani, afanya biashara wapi? Pwani. So musilete siasa ya kutaka kutugawanya kikabila, hatuna hayo, hatuko huko sisi. Tumeelewana? Huko fanya nini? Hatuko. Kila mtu ambaye yuaishi hapa, amezaliwa hapa, anafanya biashara hapa, yuasoma hapa, ana interest hapa, huyo ni nani? Mpwani. Mpwani sio sura ya mtu, ni jimbo.
Sisi tayari hasa kutoka jana tushaamua, ama vipi? Leo twaja ni kusherehekea tu, lakini uamuzi kutoka jana tuliamua tutaunga BBI.
Na sisi tunataka share yetu. Tumeunga watu wengi siku nyingi, sio? Na sisi tunataka huyu governor Hassan Ali Joho naye aweko pale juu. Tupingane kwa yale yetu, lakini kwa umoja wa pwani tushikaneni, ndio tutatambulika.
Hii BBI kama watu wa Lamu mmesikia sifa zake na faida yake kwetu, lakini zaidi ya hapo ni moja ambayo imetufanya sisi wote ambao leo twaweza kushirikiana kama viongozi ili yale matatizo ambayo yalizungumziwa na wenzetu tuwe na sauti moja katika kuyatatua. BBI imetuleta pamoja. Mkisikia mambo ya fishermen compensation, mkisikia mambo ya port, Mkisikia mambo mengine ambayo tumezungumza, sasa tuna uwezo wa kukaa pamoja ili kule tunapoenda kupigania, tunapigania kama sauti ya Walamu na wapwani kwa jumla.
Mheshimiwa Joho, umoja wa pwani is a must. Kwangu nilikuwa napoteza constituency mbili Taita Taveta. Hapa mlikuwa mnapoteza moja. Kule Tana River walikuwa wanapoteza moja. Leo hii tuna uhakika zitabaki. Tuna sababu nzuri ya urahisi tu support BBI, tupitishe 100 kwa 100.
Ikiwa sauti ya Kilifi itasema hatutaki Lamu wanyanyaswe, sauti ya Kwale itasema hatutaki Lamu inyanyaswe, sauti ya Mombasa the same, tutasema lazima we need directors katika LAPSSET. Jamani, kwa sauti zote hizo solidarity, Uhuru Kenyatta atasikiza hayasikizi? Serikali itasikiza haisikizi? Kidole kimoja hakivunji chawa jamani. Leo siafu kwa udogo walionao, lakini ushikana wakammaliza nyoka mpaka wakamua wakamaliza. Kweli si kweli? Basi na sisi tuweni kama siafu, tukitembea tuwe twatembea pamoja, na tukiona adui pia tunamwattack pamoja.
Bila huo umoja hakuna siku tutaenda mahali.
Sisi kama ndugu wa moja tunaoishi hapa pwani, hii BBI tunaombea Mungu ipite ili tuende kwa referendum.
Tumhakikishia Gavana Joho kwamba tuko pamoja katika njia ya umoja wa pwani, tuko pamoja kuunga mkono azma yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya, na tuko pamoja kuunganisha wapwani wote, tuwe tunazungumza kwa sauti moja. Asanteni.
Hapa tuzungumzi mambo ya ubara na mambo ya upwani. Tukiwa pwani twazungumza mambo mamoja ya pwani. Kama shule ni ijengwe yasoma watoto wote wawili, ni tusaidiane tuboreshe maisha na miradi ambayo iko pwani, sivyo? Mimi Mheshimiwa Joho nataka nikuhakikishie kwamba mimi nasema pwani kwanza, Kenya baadaye. Na kama nasema pwani kwanza ni kumaanisha niko na wewe sako kwa bako, nitakuunga mkono. Mwenyezi Mungu inshallah akipenda utakuwa president.
Tuko karibu kuanza sasa. Bibi, mkutano mmoja jamani, nitoka yeye Pastor.
نسألك موجبات رحمتك وعزائم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Kwa ajili ya hafla hii ya kuweza kuelimishwa kwa sasa hadi mwisho, takushukuru. Bariki wageni wetu ambao
Nataka kuanzisha kwa wimbo wa taifa. DJ utatutilia wimbo. Aliyekuwa gavana wa kwanza na sisi Mama Ruweida, mbunge wa Lamu, baba yao ndani ya bunge la kaunti ya Lamu, Baba Abdu Kasim yuko na sisi. Chenga MP Kilifi North, tuna mheshimiwa South, wankuandika North. BBI tunayo hatunayo? Basi ile.
Kupoteza wakati, kwanza nataka nitoe shukrani.